Naam, kipindi ni Kenya Leo. Hapa tunaangazia masuala ya uongozi bora na siasa. Lengo letu likuwa kuangazia masuala yanayomhusu Mkenya wa kawaida. Ni Jumapili ambayo pia ndiyo mwisho wa mchujo wa vyama vya siasa hapa nchini. Upinzani umetumia wiki 3 hivi kufanya mchujo, huku chama tawala kikitumia muda wa wiki moja hivi. Viongozi mbalimbali wakiwemo magavana wamepoteza tiketi za vyama vikuu katika maeneo yao, huku wengine wakiponea. Wale waliopoteza wanaona kwamba wamepoteza uchaguzini, maana katika baadhi ya maeneo usipokuwa na tiketi ya chama kikuu huwezi kushinda. Na ndilo swala kuu kwenye Kenya Leo. Je, sauti ya Mkenya imesikika kwenye mchujo wa vyama vya siasa? Na je, mfuasi wa Jubilee au ODM ametoa sauti yake kwa kuwachagua viongozi anaowataka, ama haki hiyo imevurugwa kupitia njama za vyama vya siasa? Tutalijadili hilo pamoja na swala ndovu la uteuzi wa mpeperushaji bendera ya urais chini ya mwavuli wa NASA, hatua ambayo imeibua hisia kadhaa hasa katika chama tanzu cha Wiper. Mimi ni Tom Japani, na katika studio kuchanganua maswala hayo mazito ni Senator wa Homa Bay Moses Otieno Kajwang' wa chama cha ODM ambaye ameibuka mshindi katika tikiti ya ODM kuwania nafasi ya useneta kule Homa Bay. Tunaye pia Dr. Paul Otuoma ambaye amekihama chama cha ODM baada ya kulalamikia matokeo ya mchujo kuwania ugavana wa kaunti ya Busia kwa tikiti ya ODM. Tunaye pia mbunge wa Kikuyu Kimani Ichung'wah wa chama cha Jubilee ambaye atajiunga nasi hivi punde, ambaye tayari pia amepata tikiti ya chama cha Jubilee kutetea kiti chake cha ubunge cha Kikuyu. Nawe msikilizaji na mtazamaji katika KTN News unaweza kuchangia kwa kutuma ujumbe mfupi kwa nambari 22277, Twitter @Radio Maisha, @TomJapani, @Senator Kajwang' na ukurasa wa Radio Maisha kwenye Facebook. Naam, karibuni sana waheshimiwa katika studio.
Asante.
Hasa Mheshimiwa Otuoma na Mheshimiwa Kajwang', tukiwa tunamsubiria bado Mheshimiwa Ichung'wah. Swala ndovu la uteuzi katika vyama, labda nimpatie mwanzo nafasi Mheshimiwa Otuoma, manake yeye ndio bado ana ile mihemko, ametoka katika kukurukakara za kupigania tiketi ya Busia County, na mengi yamesemwa. Imesemekana kwamba maagent wa gavana wa sasa Sospeter Ojaamong walikiuka sheria za uchaguzi na kuna ushahidi, lakini chama kikiona hilo bado kikampatia tiketi. Tuelezee tuelewe, unatokea wapi na ni nini hasa ambacho unalalamikia, na kwa hivi sasa je, bado unasimama?
Mimi kwa sasa ndugu yangu sina malalamishi kabisa.
Naam,
Hiyo malalamishi ilikuwa wakati ule na niliweka hiyo yote kwa maandishi. Nikasema mchezaji haezi kuamua referee ni nani, yeye ndiye ana appoint referee, yeye ndiye ana appoint linesman, yeye ndiye ana appoint match commissioner. Hiyo yote nilizungumzia kabla ya uchaguzi.
ndio.
Wakati uchaguzi pia ulikuwa unaendelea, pia tulikuwa na utata. Tukasema kwamba kura zimepigwa, tunaambiwa masanduku ya kutoka maeneo fulani yamepotea. Tumekalishwa zaidi ya masaa 12, lakini bado hayo masanduku haikuonekana. Lakini pale bado wale walikuwa wamesimamia uchaguzi wakaendelea kutangaza kwamba fulani amepata kura hizi, huyu amepata kura hizi, bila thibitisho lolote. Na nikaongea pia na sasa sijui nitaweza waita wenye chama, kwa sababu wakati huo hata mimi nilikuwa najua pia mimi ni mwenye chama.
Wakuu viongozi wa chama. Naam,
Nikazungumza nao wakasema hata hao wanaelewa ni nini imetendeka na hawatakubali maamuzi kama hayo.
imetokea. Naam.
Na tukajaribu pia kutatua, haikuwezekana. Pia nikakuja hapa Nairobi, nikaitwa, nikajaribu kuwekwa katika ile kamati ambayo ilikuwa imesimamiwa na gavana wa Kajiado. Pia nikawaeleza mimi tayari niliandika barua ambayo ina malalamishi yangu. Sasa sijui ni jambo gani tena mnataka nizungumzie, ili tu muweze kujibu ama kuniuliza kulingana na ile barua niliandika. Sikuona tena lolote. So nikaona hapo labda hapa wengine labda hatukutakikani.
Mtakani.
Lakini mimi nikasema kwamba nikaapa kwamba nitalinda haki ya watu wa Busia.
Ndio,
Ndio nikasema raia na watu wa Busia ndio muhimu, kwa sababu chama sio watu, watu ndio chama.
ndio.
Ndio, watu ndio chama.
Watu ndio huwa wanafanya chama, na hata umaarufu wa chama unatokana na wale watu wamefanya bidii ndio wakapatia kile chama umaarufu.
Na kwa sababu hiyo ndio maana watu wanasema kwamba malumbano yalikuwa makali, kwa sababu tiketi ya chama kina umuhimu wake, kwamba Busia ni ngome ya ODM.
Kwa sababu watu, yes.
Kwa hivyo wewe kutopata ile tiketi ni kama umeshazikwa katika kaburi la sahau.
Mimi nilipata tikiti. Hapana, mimi nilipata tikiti, lakini wale ambao walifanya ukarabati kama ile ya Tharaka Nithi, hao ndio wanajaribu kufikiria kwamba wanaweza kuhujumu ile matakwa ya watu wa Busia.
Naam. Ndio. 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 Ndio, ndio.
Na hiyo ndio sisi tulisema la, kama viongozi wa kutoka Busia tutalinda haki ya watu wa Busia.
Naam.
Na tarehe 8 Agosti si mbali, ukweli utajitokeza.
Sio mbali. Sasa ukizingatia kwamba Busia ni ngome ya ODM, unaona kwamba utapewa wewe kura za ugavana na zile za urais zipewe?
Ndugu yangu, tofautisha chama sio kinafanya watu, watu ndio wanafanya chama.
Naam. Ndio.
So watu wa Busia walikuwa wamefanya chama cha ODM kama ngome yao, lakini ukijaribu kuleta usaliti ama uasi kwa raia, wana haki ya kulinda haki yao, na utaona vile nimesema tarehe 8 sio mbali, utaona watu wa Busia wakijitokeza, ni siku chache, na mwenye mtoto atajulikana.
Ndio. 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 Tarehe 8 sio mbali sana. Ni miezi mitatu tu imesalia. Ndio. Atajulikana.
Kwa sababu hata Solomoni, vile nimeambia watu mara mingi, Solomoni wakati ile wamama wawili walikuwa wanang'ang'ania mtoto, alitupatia ile mawaidha na akatupatia ile hekima ya kujua kwamba mwenye mtoto ni nani.
Ndio. Na kauliza swala zushi kwamba tumkate huyu tumgawine, na ikajulikana nani mwenye mtoto.
Yeah. Tumkate nani mwenye mtoto. So hivi karibuni mwenye mtoto atajulikana.
Asante tu. Kwa hivyo utasimama kama mgombea huru, independent candidate.
Mimi nimesimama kama mgombea huru, si ati nitasimama.
Ndio.
Tayari nimeshasimama kama mgombea huru, nimeshajiuzulu na nimeshapata ile barua ya kuniwezesha mimi kama Mkenya huru, haswa mkaaji wa Busia ambaye yuko huru, na nitalinda haki ya watu wa Busia liwe liwapo.
Tayari umeshasimama. Okay. Naam. Ndio. Aha. Asante. Lio liwalo.
Liwalo.
Hapa ndio, hapa tunaye Senator Moses Otieno Kajwang' na ningependa kumkaribisha Mheshimiwa Kimani Ichung'wah ambaye ni mbunge wa Kikuyu. Karibu sana mheshimiwa.
Asante sana TJ, na nimkaribishe pia seneta aliyepotea, Seneta Kajwang' Moses.
Naam. Nyote mshakabidhiwa tiketi na vyama vyenu.
Unajua mimi nimepigania tiketi nikashinda, wengine sijui.
Naam. Aha.
Sasa wacha
Jizungumzia tu.
Huwezi mzungumzia senator yako.
niseme, wacha nizungumzie yangu sababu
Aseme yake.
ya seneta sijui. Na unasikia nyumba yao yale mambo yalivyokuwa.
Naam.
Na nimkaribishe pia ndugu yangu na rafiki yangu sana Mheshimiwa Otuoma,
Ndio. Otuoma.
Asante.
na nimwambie Mheshimiwa Otuoma pole sana kwa yale yaliyotokea huko Busia.
Yaliyotokea.
Sisi wote tuliyaona na tukakuonea huruma, lakini kidogo tukasema wewe mwenyewe ulijua uko wapi, na ulijua chama ambacho unaenda kupigania, na ulijua chama kina wenyewe, na ulijua jinsi na namna ya kupata tikiti kwa kile chama.
Aha. Lakini ukisema chama kina yenyewe na huyu ni naibu mwenyekiti.
Kama hulipi, unajua amekuwa naibu mwenyekiti. Nakumbuka Mheshimiwa Otuoma alitishia kujiuzuru kama naibu mwenyekiti wa chama hicho, chama kichafu.
Kuondoka. Naam.
Lakini akashawishiwa abaki pale, na akashawishika akifikiria ya kuwa ataweza kupata haki. Lakini sio mambo na Mheshimiwa Otuoma, ni mambo na sovereignty ya wananchi wa Busia na wananchi wa sehemu zingine za Kenya, kuwa na uhuru wa kuchagua viongozi ambao wanawataka, sio viongozi ambao wanaweza kulipa viongozi wengine wenye vyama pesa ili wapate vyeo.
Wanawataka. Na ndio swala msumari siku ya leo. Naam.
Na kwa hivyo nitaungana hata nikimwonea Mheshimiwa Otuoma huruma kidogo, niungane na yeye na watu wa Busia kumtakia kila laheri mwezi wa 8. Lakini ni muhimu Mheshimiwa Otuoma, uchaguzi mwingine, uchague
Ndio. Ndio. Chama ambacho
chama ambacho kinaamini na haki na demokrasia.
Naam, nitaweka maswala wazi. Ningependa pia kumpatia nafasi Senator Moses Otieno Kajwang'.
Alipotea huyu,
Karibu sana katika kipindi, umepotea sana.
Asante.
Tulifahamu kwamba umekwenda kucampaign, manake huwezi kuwa unapiga domo tu hapa katika Kenya Leo na kule mambo yanabadilika.
Kweli kabisa TJ.
Tuelezee wiki yako imekuwa vipi hasa katika michujo?
atuambie aliyotendeka huko.
TJ, nimekuwa wiki kadhaa kabla nifike hapa, nimekuwa mashinani Of that time.
Ndio. Ndio.
Umeniuliza wiki yangu ilikuwaje? Jana nilitangazwa kama mshindi wa kiti cha useneta kwa kaunti ya Homa Bay.
Na kura ngapi? Maanake
Kura ilikuwa ni 150,185.
ndio 150, 150,000, naam, 150,000.
150,185. 150,185.
Okay.
Ichung'wah nafikiri
Na sio ile ya kwanza ambayo ilisemekana
Mwenzako.
Ichung'wah,
1,900.
No, aseme mwenzake.
mwenzangu hapa Kimani Ichung'wah nafikiri
No, aliyekufuata sio mimi.
No, Rabogo
Mimi siko ODM.
alichaguliwa kwa kura 7,000, lakini hakuna tofauti, sisi sote ni wabunge sasa.
TJ atuambie aliyemfuata alipata kura ngapi?
alipata ngapi?
Alipata kura 130,000 na mimi nikapata 150,000.
100,000. Kwa hivyo idadi ya wapiga kura ni wengi sana Homa Bay.
Kwa hivyo ni ushindi bado.
Naam.
Lakini TJ, nikirudia mada ambayo tunazungumzia leo,
Sema yangu ilikuwa 34,800 na aliyekuwa karibu alikuwa na 3,000 bana.
34,800. Sawa, unajua Ichung'wah ni kijana wa baba, alipewa ballot papers mapema. TJ, shida tunayo ni ugatuzi.
Naam.
Tumekuwa tukizungumzia hapa, tunasema inaonekana ni kama tuligatua ufisadi, lakini pia tuligatua udikteta na uongozi mbaya.
Ndio.
Unajua vyama vyote vimekuwa na changamoto kwa mchujo nominations. Tuliona jinsi Jubilee walivyoanza. Walianza ika backfire kabisa completely, ikabidi wairudie.
Ndio.
Sasa kiongozi wangu Waziri Otuoma ambaye ninamheshimu sana sababu amekuwa vice chair wa chama kubwa inaitwa ODM. Busia County ilikuwa moja ya counties ambazo zilianza uteuzi kwa chama cha ODM. It was among the first. Kwa hivyo inaonekana kwamba kuna makosa ambazo zilifanyika being the first county ambayo ilifanya nomination. Na tuliona kulikuwa na improvement kidogo katika zile county zingine ambazo zilifuata. Lakini nikizungumzia jambo la kugatua udikteta, vyama havikuwa na uwezo wa kufanya uteuzi kwa njia mwafaka. Tulibadilisha sheria tukasema IEBC ipewe nafasi ya kusaidia vyama kufanya uteuzi. Lakini vyama vikajifanya ni kama vina uwezo. Tukaweka elections board ile ya Jubilee, tukaweka elections board ya ODM. Alafu vyama vikaenda vikauliza county governments visaidie kwa uteuzi. Sasa county government iko na governor ambaye anataka achaguliwe tena.
Ndio. Ambaye pia anawania.
Yeye ni referee, yeye ni mchezaji. Mimi naona county government zitatusumbua sana kwa maneno ya demokrasia even going in future. Sababu vyama visipotumia IEBC ama visipoweka misingi ya kufanya uchaguzi, na hakuna chama ambayo itaweza kuweka msingi ya kufanya uchaguzi ya kufanya uchaguzi ama uteuzi kwa njia mwafaka.
Na tutakuja hapo. Mheshimiwa, tutakuja
Mimi naona changamoto most of them, hata kwa kaunti yangu, zile shida ambazo tuliona ni shida ambazo zililetwa na governors ambao walikuwa na lineup zao kutoka MCA kuendelea kwa MP hadi governor hadi senator.
hadi governor
Mimi mwenyewe sikuwa kwa lineup ya governor wangu Na bado nilishinda
ya governor wako. Na
Ulikuwa kwa lineup ya nani?
na nilikuwa na shida kabisa.
ndilo swali tunauliza leo kwa msikilizaji na mtazamaji katika runinga KTN News. Je, sauti ya Mkenya imesikika kwenye mchujo wa vyama vya siasa, hasa ukizingatia visa na matukio kote nchini na katika vyama vyote vile vya upinzani na hata chama tawala cha Jubilee?
TJ.
Katika ngome za upinzani, mchujo umekumbwa na mvutano baina ya washindani, hasa waliopigania nyadhifa za ugavana. Katika kaunti ya Migori, mfano, Gavana Okoth Obado alitangazwa mshindi huku mshindani wake Ochilo Ayacko vile vile akipewa cheti na afisa mwingine wa uteuzi na kujitangaza mshindi. Katika kaunti ya Busia, mbunge wa Funyula Mheshimiwa Otuoma hapa hivi sasa atagombea ugavana akiwa mgombea huru baada ya bodi ya ODM kutochukua hatua licha ya makataa aliyotoa kwamba apewe cheti hicho. Katika ngome za chama tawala, magavana kadhaa wamepoteza tiketi za chama hicho. Wa hivi karibuni amekuwa ni gavana wa Nakuru Kinuthia Mbugua aliyeshindwa mapema na mwanasiasa Lee Kinyanjui. Magavana wengi katika ngome za Jubilee walishindwa katika mchujo, kisa cha gavana wa Kiambu kushindwa kikiwavutia wengi nchini kwa kile wengi wanakiona kuwa ushawishi mkubwa kutoka kwa naibu rais William Ruto, ambaye inasemekana alitaka kuhakikisha ni wale tu watakaomhakikishia kumuunga mkono katika uchaguzi wa 2022 ndio wanaopita tikiti ya Jubilee.
Amina. Hapana. Sasa hiyo ni porojo.
Hayo yamesemwa. Mmoja wa hao inasemekana ni mbunge wa Kikuyu Kimani Ichung'wah hapa.
Nani amesema hayo?
Ni kijana ya Ruto. Ni
Na ndio tunauliza swali ni je,
Unajua
kijana line up ya Ruto 2022.
katika matukio na dhana zote hizi, katika hayo matukio na dhana, sauti ya wapiga kura nchini Kenya imesikika ama ni kweli tikiti mmepewa na vigogo wa vyama vikuu?
TJ.
Naam.
TJ kwanza, unajua kwa nini nampenda Senator Kajwang'?
Ndio.
Sababu yeye amelelewa kwa nyumba ambayo imekuwa na mawakili wengi, mpaka fikra zake zinakaribia kuwa za wakili, hata uongo yake inakaribia kuwa ile uongo ya mawakili. Ndio maana unaona senator akituambia hapa ya kuwa ni kweli tukabadili sheria tuwezeshe IEBC kufanikisha ama kufanya ku facilitate nominations ya vyama. Kumbuka sio vyama zilijifanya ya kuwa zaweza.
Ndio.
Jubilee tukasimama tukasema sisi tunataka IEBC ifanye nominations yetu. Na ukiangalia venye tulifanya nominations zetu, tulikuwa na usaidizi mkubwa sana wa kimawaidha kutoka kwa IEBC, mambo ya logistics kutoka kwa IEBC.
Kutoka kwa IEBC. Ndio. Awamu ya pili.
Kumbuka hata awamu ya kwanza, na nitakuja kwa hayo.
Awamu ya pili. Hata ile ya kwanza iliyo naam.
Nataka kwanza nizingatie yale ambayo senator ndugu yangu amesema ya kuwa ni vyama zilijifanya.
Amesema.
Sisi kama Jubilee hatukujifanya ya kuwa tunataka.
Ndio.
CORD ama ile hii NASA before izae wengine kuwa CORD, ndio walikimbia kupinga IEBC kufanya uchaguzi huru wa uteuzi, sababu hawakuwa na haja ya uteuzi wa haki na uteuzi ambao utaonyesha yale matakwa ya wananchi.
Hapo ni kweli.
Wao walikuwa wanajitayarisha. Governor na senator, nimekuambia amekuwa kama wakili mzuri, anageuza ukweli uongo uwe kama ukweli, sababu ukweli ni kuwa hayo anasema county governments ziliweza kuingizwa kwa mambo ya nominations, lakini sio county governments zote. Ndio maana ukaona Kiambu ama Nakuru magavana wamepoteza. Ni county governments ambazo ziko kwa sehemu za CORD, hasa ODM. Na sababu ni moja peke yake, TJ, tusidanganyane, tuseme ukweli, tumwaibishe shetani ambaye huyo shetani wa watu kununua vyeo. Ukweli ni kuwa magavana ambao wamekuwa wakikalia viti kwa tikiti za ODM walinunua vyeo, walinunua hizo tikiti. Ndio maana ndugu yangu Otuoma hata liwe liwalo hangepata tikiti. Na Mheshimiwa Otuoma ulifanya vizuri hata kutorudia, hata mngerudia ule uchaguzi wa Busia mara 20, result ingekuwa ni sawa. Na nataka nikuambie, mimi nimetembea Teso South, nimetembea Teso North.
Angeshindwa bado.
Teso North saa hii ni Jubilee yote. Teso South nusu nusu ODM, na huko ndio nyumbani kwa Governor Ojaamong. Na hakuna venye Ojaamong angepata kura ambazo walitangaza amepata Teso North. Tusidanganyane.
Alipata 100%.
Hata alipata 120%.
110.
Lakini ukweli, wacha nimalizie, wacha nimalizie, wacha nimalizie.
TJ, wacha Otuoma afafanue watu wa Busia wako wapi.
Malizia mheshimiwa, malizia.
Wewe Moses, wewe ni kijana wa baba na najua ulikuwa umelindwa na baba. Unasema haukuwa kwa lineup ya governor. Ulikuwa kwa lineup ya mwenye chama. Ungekuwaje kwa lineup ya governor na wewe hukuwa na pesa ya kulipa baba? Lakini sababu
Malizia basi mheshimiwa. Naam.
Hakuna pesa ulipwa kwa baba.
unatumiwa vingine na baba, ulikuwa kwa lineup ya baba. Ukweli ni kuwa hivyo senator anasema magavana kwa counties ambazo ODM wameshikilia waliingilia nomination zao, na sio sababu ingine, ni pesa walilipa kwa mwenye chama, na mnajua mwenye chama.
Sawa.
La pili, na ukweli mwingine ama uongo mwingine ambao wewe mwenyewe umesema TJ, na nakuangalia kwa uso, hizo dhana zako ama za waandishi wa habari, hizo dhana ni watu ambao wanataka tu kujaza maneno kwa magazeti.
Ni dhana. Zinaitwa dhana. Ni.
Nataka nikwambie mimi Kikuyu nimepigiwa kura na 88% ya wapiga kura.
Na wala sio ushawishi wa naibu wa rais.
Sikumuona, ngoja nikumalizie.
Naam.
Sijamuona Mheshimiwa Naibu wa Rais Kikuyu hata siku moja akimshawishi mpiga kura hata moja Kikuyu anipigie kura ya mchujo.
Ni kama vile hata Raila hakuonekana Siaya.
Wacha nikwambie,
Naam. Kwa hivyo si
Hakuonekana.
nakuja hapo.
sababu.
Na
Simwache niseme ukweli.
Endelea, endelea.
TJ, naibu rais
Wacheni niseme ukweli alafu mjibu.
Malizia basi.
alikuwa na keti pale Eurobond Towers akifanya micromanagement ya uchaguzi hata ya Kikuyu.
Unajua hayo unasema ni dhana zake na fikra zake, sababu hivyo ndio wanafanya kwao.
Malizia mheshimiwa, malizia.
Kwetu Mheshimiwa Rais Uhuru Kenyatta na naibu wa rais walisema hawatamshurutisha Mkenya yeyote ama mfuasi yeyote wa Jubilee kumpigia kiongozi fulani ama fulani.
Wakasema wale ambao wananchi watajichagulia kwa njia ya huru ndio watakaofanya kazi na wao, na waliacha ile process ikawa sawa. Umeongea mambo ya chama kutojitayarisha, na nataka nikuambie, na tulitangaziwa na tukaamini na tukafuata yale maagizo ambayo yalitoka kwa chama. Ni kweli nominations za vyama Kenya hii kawaida turnout huwa ni 30 to at most 40% wale ambao watu hujitokeza kwa uchaguzi wa mchujo. Lakini safari hii sababu Wakenya wameerevuka, wakajua ya kuwa ukipata gavana mbaya kwa mchujo, ukipata MCA ama mbunge, ndio huyo huyo tu atakayeingia Agosti.
Ndio huyo atakaye.
Ndio maana Wakenya sehemu za Jubilee wakajitokeza kwa wingi. Nataka nikuambie 90% kama uchaguzi mkuu ya Wakenya wa Jubilee walijitokeza kwa uchaguzi. Ndio maana tukaona hatungefaulu kupata haki na kupata viongozi watakaochaguliwa kwa njia ya huru. Na ndio chama na viongozi wa chama wakafanya decision ama hatua ya kucancel ule uchaguzi siku ya kwanza, sababu walikuwa na nia ya kuhakikisha ya kuwa watu wamechagua wale viongozi walikuwa wanataka, sio watu ambao wamekimbia Jubilee House kulipa pesa, sio wenye wamekimbia Orange House, sio wenye wamekimbia kwa, nasikia Jakoyo Midiwo ambaye ni kigogo, deputy minority leader ameshindwa na amesema watu wamekuwa wakipeleka pesa kwa ndugu ya baba Mheshimiwa rafiki yangu Mzee Oburu Odinga.
Sawa, tutakupa nafasi nyingine. Ndio. Ndio, vizuri. Point made, mheshimiwa. Point made. Ameshindwa. Ameshindwa. Lakini huoni kama
Ni machungu,
Hayo sio mimi nasema,
ndio mheshimiwa,
machungu hayo.
hayo sio mimi nasema, ni wenyewe wanasema.
tuwapatie wengine nafasi.
Wacha tuongee pia.
Otuoma amekuwa ni mwanachama wa ODM, amekwambia amedhulumiwa, na hawa mnataka waongoze Kenya washindwe na watashindwa.
Okay. Na atajizungumzia mwenyewe. Na ningependa kumpatia nafasi Mheshimiwa Otuoma. Kuna wale ambao wanasema kwamba hata tusitumie IEBC, tutumie mfumo ambao unatumika kule Uingereza, ambapo vyama vya siasa wanafaa kutoa tu orodha yao wenyewe kwamba chama cha Jubilee kimeamua kwamba tunamteua MCA fulani kwa ward fulani, mbunge fulani kwa sehemu ya uwakilishi bungeni, na governor pamoja na rais, kwamba hii ndio list yetu, na wanapeana kwa IEBC.
Yes, ndugu yangu.
IEBC wanafanya vetting ya ile list. Kama unapita basi unasimama katika uchaguzi mkuu. Ni wengi wameona ni kwamba mfumo ambao unaweza ukatumika kwa wale ambao haujateuliwa na chama, basi utasimama kama mgombea huru ama independent candidate, ndio tuweze kusave hizi hela zote ambazo tumepoteza, wakati na hata maisha. Kuna wale ambao wamefariki.
Sasa Otuoma atateuliwa na nani na hana pesa?
Ngoja kwanza, ni mimi nimeuliza swali ndugu yangu Ichung'wah.
Independent. Naam.
Unajua wengi wanasema saa ingine tunajifunza kutoka historia, lakini pia tunafahamu kwamba hakuna ile ambayo tunajifunza. Hiyo mambo ambayo unazungumzia, wakati Kenya ilipata uhuru tulikuwa na mfumo kama huo.
Kama huo.
Ndio ulikuwa unaona wakina Achieng' Oneko saa ingine wanaenda kusimama kule Nakuru, wakina Kibaki hapa Nairobi, mara wameenda kule, kwa sababu ilikuwa party. Lakini kumbuka kwamba tulipitisha katiba ya kusema kwamba sasa tuko presidential system na sio ile parliamentary system ambao ni ya vyama ambao vile iko kule Uingereza. So hapa Kenya swala nyeti ndugu yangu, hata katika chama cha ODM ambayo mimi nimekuwa na hivi juzi nikajiuzulu, tulikuwa na mazungumzo ya kujaribu kusema ni vipi tunaweza kufanya uteuzi ama uchaguzi nominations ambayo iko uhuru na iko sawa, kwa sababu 2013 tulikuwa na hii malalamishi na chama kikapoteza viti vingi sana kwa sababu ya kutofanya uchaguzi wa haki kwa njia ambayo inastahili.
Ndio.
Wakenya, ukikumbuka katika katiba tulisema Kenya shall be a multi-party democracy. Kenya itakuwa ile nchi ya vyama vingi ama kupitia vyama ndio tutafanya demokrasia yetu. Na pia tukapitisha kwamba vyama viweze kusaidiwa kutoka kwa pesa za umma. Lakini kwa bahati mbaya
Ndio.
hatujatekeleza hiyo vipengele vya katiba, kwa sababu utapata vyama
Na kabla hujamaliza maoni yako, ningependa twende kwa matangazo ya biashara, lakini kabla hapo pia ningependa kusoma baadhi ya jumbe tu ambazo tumezipokea, kisha tutarudi kwako mheshimiwa.
Okay.
Hapa kuna nafikiri mkazi wa Busia anasema yeye anaitwa Zoria, anasema msalimie Mheshimiwa Otuoma awe na hope Tutamchagua.
Thank you. Asante.
Na kuna mwingine hapa anasema, yeye anaitwa Patrick, anasema kusema ukweli, teuzi zote hazikuzingatia sauti za wananchi, lakini ODM kwa mfano kiliathirika pakubwa kwa sababu Raila alikuwa akishughulisha pakubwa na majadiliano katika muungano wa NASA.
Hapana, ni pesa.
Na anasema Bwana Ichung'wah aache unafiki, ili hali jana Kenya nzima ilishuhudia Jaguar akitoa machozi sababu ya wizi wa kura wa Jubilee.
Kama kawaida. Machozi kama naibu wa rais.
Mimi ni mtu wa Jaguar hapo.
Jumbe ni nyingi, jumbe ni nyingi,
Jaguar
Venye
lakini kwa
na Ruto.
mimi ni mtu wa Otuoma
sasa naomba twende katika matangazo ya biashara.
na TJ.
Radio Maisha, tuko tayari, iwe ngoma.